Usiku wenye matumaini ulikamilishwa kwa kukamilisha kile ambacho alikuwa anakiamini bwana Robert Lewandowski baada ya siku ya jana kutajwa kuwa mchezaji bora bwana FIFA Men's Player of the Year mwaka 2020, Robert Lewandowski aliweza kutwaa tuzo hiyo usiku wa jana na kumburuza Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi La Pulga. Kilikuwa ni kitu kikubwa sana, lakini mashabiki walijaji sana na kusema kwamba kama pia Ballon d'Or isingefutwa msimu huu wa mwaka 2020, basi Robert Lewandowski ange deserve kuchukua hiyo tuzo ya mchezaji bora wa dunia. Hivyo basi Messi na Ronaldo kwa hiyo waliwekwa tu kama vile kutengeneza tu ile heshima kwa kuwa hawa ni wachezaji wakubwa, lakini kama kuna mmoja hapo angechukua bwana, mashabiki kidogo asingeelewa, kwa sababu jana walijaji sana kumpongeza bwana Robert Lewandowski baada ya kutwaa tuzo hiyo na kumburuza Messi pamoja na Cristiano Ronaldo. Lakini wengi waligaiwa tuzo tofauti tofauti, lakini pia tumeshuhudia rekodi tofauti tofauti kuwekwa kwa sababu Ronaldo na Messi bwana wameonekana pia sio kitu kizuri kwao. Hawa ndio wachezaji ambao wanaangaliwa kwa jicho la peke yake. Ukizungumzia ulimwengu wa soka na wachezaji wakubwa wa soka duniani na wachezaji bora, hutaacha kumtaja Ronaldo na Lionel Messi. Lakini sasa hivi ni tofauti bwana, baada ya usiku jana Robert Lewandowski kufanikiwa kutoa tuzo hiyo, lakini Ronaldo alishawahi kuchukua mara mbili mfululizo tuzo hiyo, na tuzo iliyopita ilitoka kuchukuliwa na Lionel Messi mwaka 2019 na mwaka huu 2020 imeenda kwa Robert Lewandowski. Lakini mwenetu pia ameonekana kushukuru. Lakini pia ukiangalia for the record zinasema kwamba huyu mwana bwana ana deserve Champions League, ligi ya Ujerumani, Bundesliga, lakini pia Super Cup wameweza kutwaa na mataji mengine tofauti tofauti, huku Robert Lewandowski pia akifanikiwa kuwa mfungaji bora na mchezaji bora kwenye ligi ya Ujerumani. Kwa hiyo kwa namna nyingine pia ukiangalia hapa ali deserve bwana, sio Messi na Ronaldo, kwa sababu tulishuhudia mapema kabisa watu wazima walitolewa kwenye hatua zile za mwanzoni kabisa ligi ya mabingwa barani Ulaya kwenye msimu uliopita, na tukashuhudia PSG nao ndo waliweza kuingia fainali na Bayern Munich, lakini hawakuweza kufua dafu. Tukashuhudia Kingsley Coman akiwanyanyua Munich bwana kutoa taji la Champions League. Lakini pia drama zilikuwa nyingi hapa bwana mwanamichezo, baada ya kushuhudia utofauti mkubwa sana, kwa sababu kocha ambaye alidhaniwa kwamba atachukua tuzo ya kocha bora pia kwenye tuzo za FIFA ni kocha wa club ya Bayern Munich kutokana na mataji ambayo ametoa, lakini imekuwa ni tofauti, na tumemshuhudia Jurgen Klopp kwa mara ya pili mfululizo ameweza kutoa tuzo hiyo ya kocha bora wa mwaka. Ni kitu ambacho pia wamejaji baadhi ya mashabiki wa soka, kwa nini huyu kocha wa Munich amechukua Champions League, amechukua Bundesliga, amechukua Super Cup, licha ya kuwa na mataji yote haya, lakini haikuwa sababu ya yeye kutwaa taji hilo. Na kocha ambaye ana ligi tu ya EPL amefanikiwa kutoa tuzo hiyo na Jurgen Klopp 2019 amechukua yeye, na mwaka huu 2020 pia tuzo hiyo imekwenda kwake. Mwanamichezo, hii unaitazama vipi? Dondosha komenti yako hapo. Je, mwisho wa Messi na Ronaldo unakwenda kumalizikia hivyo? Mimi naitwa Eid Mula, make sure una subscribe ili uwe wa kwanza kupata story ambayo nitakuwa nimekusogezea. We out here.